Niĩ ũrĩa ingĩhoya thirikari rĩ, no njĩrie thirikari atĩrĩrĩ, mabebe andũ arĩa me taũni na arĩa me gĩcagi, tondũ arĩa me macinani rĩ, nĩo mararĩma.
Koguo mũrekwo
tũhĩtũke, tondũ rĩrĩ, harĩ indo iria tũkuĩte rĩ, igũthiĩ gũteithia andũ arĩa me gũkũ taũni. Tondũ ũrĩa wĩ taũni, ũrĩa wĩ Nairobi rĩ, ndarĩ na handũ ona angĩrĩma ona kĩboga ona kĩmwe. Mũndũ ũcio rĩ, egwĩka atĩa? Nataka order leo tuwachwe tuende. Yeah.
Sababu gani?
Sababu wengi wetu hatukuwa na maredio, tumekuja tu kusikia kighafla tu, hata tukastuka.
Mnataka kurudi.
Kama ulikuwa umechelewa, utafuta mahali utulie mpaka ifike asubuhi.
Wacha waongee na
So tunaomba radhi. Yenye hii hatuwezi kuruhusu, tunataka ile ambayo imebeba.
Na sisi tunakuomba ya kwamba kama sisi tunafika hapa Mai Mahiu, unaweza turuhusu tu kidogo at least.
So Hata nikikuruhusu kutoka hapa kwenda mbele, kuna roadblock nyingine, so hakuna vile unaweza pita.
Sababu niko na wamama wako na watoto kwa gari, nimechelewa Nairobi na jamu. Sasa ndio maana nilikuwa tunaomba kuomba, sababu jamu ilikuwa kubwa.
Mtarakwa, mwanzo ya Limuru, ambapo pametajwa kama roadblock moja. Tunazo nyingine tatu katika Limuru, but hii ni njia ya kutoka Naivasha na Narok. Kuanzia saa 1 tumeweka roadblock kulingana na maagizo ya rais ili kuweza kuzuia uenezaji wa ugonjwa wa COVID-19 ambao umetusumbua sana. Magari yaliyo hapa ni mengi, kuna wale waliochelewa njiani, wengine wanasema hawakusikiza radio, so we are looking at case to case basis, but we are strictly enforcing the presidential directive that people should not move, and from today on, henceforth, there will be no movement from this area or inside this area. We are here for 21 days. We have mobilized all our officers and they'll come in shifts. We have designated some will come at midnight, some will after every 6 hours actually. That's how we shall be operating. We have people from Ngao and we have police officers, all of us on these roadblocks.
6, any person, passenger carrying bicycles, motorcycles, scooters, automobiles, vehicles, vessels, railway wagons, or aircraft shall not be allowed in and out of the Nairobi metropolitan area and the counties of Kilifi, Kwale, and Mombasa. 7, the movement of food supplies and other cargo will continue as normal during the declared containment period through road, rail, and air. Number 8, any cargo carrying vehicle or vessel shall be assigned a single driver and designated assistants whom in whichever case shall not exceed 3 persons. All such designated persons must be notified in writing by the owner or operator of the said vehicle or vessel with reference to that vehicle or vessel. So all owners and operators of vehicles will be required to notify the authorities of the driver and the said assistants. Number 9, these additional measures do not in any way vary the existing restrictions and measures, including the daily nationwide curfew from 7 p.m. to 5 p.m., 5 a.m. in the entire territory of the Republic of Kenya.